Yes, na kuna hao hata hao waimbaji hao, kuna siku mbili tatu hapo nisikia mdada fulani ana complain, anasema kwamba kuna wimbo wake ambao walouiba. Nilipofuatilia vizuri wimbo anaoongelea ni wimbo wa Injili. Kaanza kusema hao watu wa Injili mbona waga kama hawajielewi hivi, hao wanaoimba makwaya na wengineo wanakuwaga kama watu ambao hawaelewi wanachokifanya. Na hilo lipo sana, hata utasikia madada wengine hasa makaka wengine wanasema kwamba ile kwaya iliuiba wimbo wetu. Sasa kujiuliza, kwa hiyo wimbo wa Injili nao unaibiwa? Sema hapa kuna tatizo la hawa waimbaji wa nyimbo za Injili. Kitu cha kwanza mnatakiwa kujua kwamba Injili ni kitu ambacho kinabeba maneno, ujumbe na mjumbe. Yaani yule mtu anayeimba aeleweke, afanane na ule ujumbe anaoupeleka. Hicho ndo kitu cha kwanza. Ajue ujumbe anaoupeleka sio wa kwake. Lengo la Mungu ni neno lake liwafikie watu wote. Sasa lengo la muimbaji wa nyimbo za Injili ni kwamba yale maneno yawafikie watu. Kwa hiyo kitendo cha kusema ya kwamba wimbo wako wa Injili wameuiba, hilo linaleta changamoto fulani na kuonyesha kwamba inaonekana hata huyu naye hajui anachokifanya. Inaonekana hata huyu naye hajui anachokifanya, kwa sababu wimbo wa Injili, maandiko anasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hiyo ndo Injili. Yaani kile unachokiimba kile kina nguvu ya kuokoa. Hiyo nguvu inatokana na Mungu. Kwa hiyo sio kitu chako, ni kitu cha Mungu. Ni kwa mfano mimi niandae somo, aza nianze niandae mahubiri, niyahubiri sehemu, afu naposikia hilo neno linahubiriwa sehemu nyingine nisirike nianze kustaki ya kwamba wameiba mahubiri yangu. Ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Ndo maana mnaitwa aza, ndo maana mara nyingi huwa wanaitwa viburudisho. Kwa sababu ya nini? Ni hawajui, wanadhani wanachokifanya ni kutengeneza jina. Ukishakubali kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, that means umejitoa kuimba kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ile kazi unayoifanya ni kazi ya Mungu. Mungu anapenda ufalme upanuke. Mungu anapenda ufalme uwe mkubwa, watu wasikie neno lake, hajalishi kwa njia gani. Hivyo basi, waweza kukaa chini kutunga wimbo, unafunuliwa kabisa mengi, wimbo ukawa ni mzuri katika masikio yako. Unasema kwamba watu wanaposikia huu wimbo, kwa lugha yenu mnasema kwamba utaenda mbali. Ndiyo, tunapenda uende mbali kwa njia ya kuokoa watu wengine. Maandiko yanasema Injili ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama ni habari njema ya ufalme wa Mungu na wewe ni mwimbaji wa nyimbo za hiyo habari njema ya ufalme wa Mungu, tunataka kila mtu aifikie, aijue hiyo habari ya ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema kwamba enendeni mkawafanye watu mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo hapo tunakuja kuona kwamba kuna tofauti kubwa sana ya mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwimbaji wa hizi nyimbo za secular. Hapo kuna tofauti. Hao ndo watu huwa wanasema kwamba wimbo wangu umeibiwa, na ni kweli alikaa chini akatunga wimbo wake kwa maneno yake. Lakini wewe unatunga wimbo kwa maneno ya kitabu, aidha kwa Biblia ambalo ni neno la Mungu, au unapata ufunuo mwingine ambao utakaosababisha kazi ya Mungu iendelee, ambao utakaosababisha watu waendelee kumwamini Mungu. Hicho kitu sio chako, ni kitu cha Mungu, na Mungu ni wa watu wote. Kwa hiyo unaweza ukatunga wewe wimbo lakini tukaimba sote, sio hata ni dhambi. Kitendo cha kusema kwamba wimbo wako wameuiba ni kuonyesha kwamba haujaelewa unachokifanya, au mwimbaji wa kwaya yeyote ambaye ana complain ya kwamba kwaya fulani imeuiba wimbo wetu ni mtu ambaye haelewi anachokifanya. Ndiyo neno langu.